Wazee wanifichie siri, simwambie mtu. Mpo? Wapo. Yoyo. Nimepata kabisa ujumbe kwamba wapo. Ah, jamani tuingie kwa wanaume nao jamani. Wanaume wana mambo mengi. Jamani wanaume sisi tunafichia siri sana jamani. Yaani inabidi kwanza mtupongeze yani. Sana sana sana. Nikisema hivyo nina maana gani? Kuna wanaume nje wako vizuri kabisa. Kitembea mwanaume wa nguvu. Ukimwona ni mwanaume wa nguvu. Umekaa naye baa ni mwanaume wa nguvu. Na hana tofauti ya aina yoyote. Wewe unasema leo mimi huyu mwanaume nishamnywea sana. Nishamlia hela yake sana. Mele bwana huyu Steven ngoja tu leo nikampe. Mimi mwenyewe tayari damu inanisisimka kwa ajili ya Steve. Kwa ajili ya Juma labda. Nataja majina jamani, sio Steve tena ujijue ndo Steve. Ah ah. Hiyo ni mfano tu. Leo ndo miamko yangu leo nataka nikaitoe kwa huyu baba. Maana nishaka na wiki ya pili na mimi leo nina hamu. Hamu yangu leo huyu fulani nataka akanitoe leo. Na yeye ndo kama kawaida baby, kunywa bia. Ah, mimi nazigonga tunajua. Nazigonga nikapate amsha amsha. Nimepaa. Muongeze tatu. La ilaha illallah. Leo miemko leo ndo nazidi. Unajua si jamani wanawake kuna vitu vikijiongeza yani na mwili unazidi kulumbujuka. Kwa sababu na mwenyewe niko tayari, yani uko tayari leo. Na wetu shaka. Ushari ninautaka leo. Piga bia zako mama. Nimekula kuku wako mama. Tuondoke basi twende. Leo kwanza ndio udali leo. Vipi leo? Tunaenda leo. Ile kukataa haiwezekani. Nishakula sana hapana, basi sawa tutaenda. Asante, asante. Mama ya kula maliza tuondoke. Kama gari mnaingia kwenye gari. Kama boda malofa kama sisi tena boda boda ndo tunaliko ya boda boda. Kama kwenye bajaji basi tunaingia kwenye bajaji si hao. Haya, unaingia kule mama ndo unajichachanya mtoto wa kike ushapata nani yako spidi yako kichwani, wewe tena na wetu shaka kitanda leo nakitaka na bwana fulani. Mama haya baba tena yeye baba kavua kila ukiangalia kitu kate mbele. Jamani, hajanipenda au hajasisimka na mie. Maana sisi tuna kawaida tunaangalia vipi ngoma nzito nyepesi. Naangalia kila kijicho, nikiangalia kijicho pembe wapi? Unaona tembele limelala. Jamani vipi hapa? Ngoja labda kitandani. Mama lie, I love you chini kitandani. Mama kila ukipeleka mkono. Vipi ndugu yangu nashika sambusa ile wa tomato. Baridi. Kuna kitu hapa. Basi baba atahangaika, mababa kama kwa kuhaha. Mara buru kangaika vipi baby? Mi baby nini mimi bwana mimi tayari nishaumia hapa. Fanya vitu vyako mambo yaende sawa. Baby baby umeshika hapa. Wewe unavyonishika unajua ndo unazidi kuniumiza mimi. Kila nikigusa kwenye dawa hakuna kitu. Jamani we. Jamani nyie wanawake na jamani kwanza mkae kijua wanaume. Wanawake na sisi tunaumia eh. Tuna hamu na tunaumia. Msiletee mchezo mchezo kwenye ile tendo. Tuko serious tunaongea kwanza sisi wanawake. Tupo baadhi ya wanawake tunaumia. Msichezee, msiletee mchezo. Baba unanengeneka, mimi ninahangaika, mtu unahangaika we, kile ukishika basi basi nini tena? Ah, bwana ndio hivyo, nifichie siri yangu. Ah. Kwa hiyo baba yangu kumbe hamna kitu. He, mchuzi maji harage futa. Hamna kitu mbe. Mama we, ndo napoanza kumfikiria Asmani, ningejua juzi ningempa Asmani. Kumbe baba hamna kitu. Mabasi bwana, Kidawa nifichie siri yangu bwana. Wewe si unajua. Sijui ni stress. Kwa kweli nyinyi wanaume msifanye masiala na mapenzi. Tupo wanawake ambao tunajua mapenzi ni nini. Tunaumia vipi. Na pengine yani wala sio kusema kalombojoka kama vile hamna kitu au pengine yupo wanaelekea wapi kwa mpalange wala au ka left group aka mzima kabisa, lakini hajajitibia. Jamani, haya mambo yanatiba eh? Wanaume kajitibieni, nguvu za kiume zinatibika. Kajitibieni, mkae sawa, mtulizishe wanawake tunaotaka mapenzi. Tunawapenda sana, lakini sasa tukienda pale kwenye 18 kutuambia tufichene siri, sitaki. Tena naongea kabisa, mwanamume unanifuata mimi, hiyo habari nifichie siri yangu sitaki.